Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alqaili fi muhkami kitabihi alaziz, kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayati waliyatadhakkara ulul albabi. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, wa ba'du. Watukufu wanadarsa na wale wote ambao wanafuatilia darasa zetu hizi kupitia channel yetu hii Sheikh Said bin Nyange Online TV. Walillahi alhamdu, kwa mara nyingine tena tunaendelea na darasa letu hili kwa upande wa tafsiri ya Qur'ani mapema asubuhi hii tukiwa hapa Kidoti Markazi ndani ya msikiti wa Ijtimai, tukitarajia kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala atatulipa malipo ya hija iliyokamilia ambayo haina malipo mengine kama siyo pepo. Watukufu wanadarsa na wapenzi watazamaji wetu, leo hii bado tunaendelea na Suratu Al-Haqqa na tukiwa tunaondokea aya ya 20 kwenye sura hiyo, yani Suratul Haqqa. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Fa amma man utiya kitabahu biyamini fayaqulu ha'u muqra'u kitabiya inni dhanantu anni mulaqin hisabiya fahuwa fi 'ishatin radiyah fi jannatin 'aliyah qutufuha daniyah kulu washrabu hani'a bima aslaftum fil ayyamil khaliyah. Wa amma man utiya kitabahu bishimalihi fayaqulu ya laitani lam uta kitabiya wa lam adri ma hisabiya ya laitaha kanatil qadiyah ma aghna anni maliya halaka anni sultaniya khudhuhu faghulluhu thumma aljahima salluhu thumma fi silsilatin dhar'uha 70 dhira'an faslukuhu innahu kana la yu'minu billahi alazim wa la yahullu ala ta'amil miskin falaysa lahu alyawma hahuna hamim wala ta'amun illa min ghislin la ya'kuluhu illa al-khati'un. Sadaqallahu al-azim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa njia ya kutoa habari ya mambo yatakavyokuwa siku ya Kiyama kwa watu, kwamba wako wengine watapewa kitabu chao kwa upande wa mkono wa kuliani na kuna wengine watapewa kitabu chao kwa upande wa mkono kushoto. Na anasema fa amma man utiya kitabahu, na ama yule atakayepewa kitabu chake biyaminihi, kwa mkono wake wa kuliani, naye ni muumini huyo, fayaqulu, atasema kuambia wenzake hali ya kuwa amefurahi, haumu, chukueni, haumu, chukueni, iqra'u kitabia, na musome kitabu changu, chukueni na musome kitabu changu, kwa furaha kabisa.
Fayakulu, atasema ha umqra'u kitabia, chukueni na musome kitabu changu. Hapa pana kitu kinaitwa tanazuu, kwamba fiilu mbili hizi zinazozana juu ya mafuulu kitabia, yani kitabi, kitabia. Ha umu, chukueni, kwa maana khudhu. Ikra'u, someni, kwa maana ha umu kitabia, ikra'u kitabia. Tumefahamiana eh? Fa amma man utiya kitabahu, na mayule atakayepewa kitabu chake, biyaminihi, kwa mkono wake wa kuliani, juu ya ishara ya kuwa huyo ni mtu mwema. Fayaqulu, atasema kuambia jamaa zake kwa furaha aliyonayo, ha umu, chukueni, ikra'u kitabia, someni kitabu changu. Inni dhanantu, hakika mimi nimeyakinisha duniani, anni mulaqin hisabia, kwamba mimi nitakutana na hesabu yangu. Inni dhanantu, hakika mimi nimeyakinisha, anni, hakika mimi, mulaqin hisabia, ni mwenye kukutana na hesabu yangu hii ya leo, kwamba Mungu atakuja kunihesabu. Kwa hiyo nilijitahidi sana hesabu yangu nikihesabiwa iwe ni hisaban yasira, hesabu nyepesi. Fahuwa, basi mtu huyo atakayepewa kitabu chake kwa upande wa mkono wa kuliani, fi ishati radhia, atakuwa ndani ya maisha yenye kuridhiwa. Radhia bimaana mardhia. Fahuwa, basi mtu huyo, fi ishati radhia, atakuwa ndani ya maisha yenye kuridhiwa au yenye kuridhisha. Fi jannatin alia, ndani ya pepo za juu, yani pepo za magorofa. Tumefahamiana eh? Ambazo muna majengo, muna miti. Kutufuha dania, kuchuma kwake, yani matunda yake yatakurubishwa. Kutufuha dania, matunda yake yatakurubishwa, yatakuwa karibu, watayapata mwenye kusimama, mwenye kukaa, mwenye kulala ubavu. Na huku wanaliwazwa kwa kuambiwa kulu, kuleni, washrabu, na munywe, hanian, hali ya furaha kabisa, bima aslaftum, kwa yale mliyoyafanya, fil ayami lkhalia, katika masiku yaliyopita huko duniani. Kulu, wataambiwa kuleni, washrabu, na munywe, hanian, hali ya furaha kabisa, bima aslaftum, kwa sababu ya yale mliyoyatenda huko, fil ayami lkhalia, katika masiku yaliyopita duniani. Tumefahamiana hapo eh? Na maana kwamba kuleni na munywe inafahamisha juu ya yale mliojizuia, juu ya yale mliojizuia kuhusiana na kula na kunywa kwa kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo bima aslaftum, kwa yale mliojizuilia, ni moja katika tafsiri hizo. Fil ayami lkhalia, katika masiku yaliyopita duniani mulikuwa mkifunga nyinyi, hamuli hamunywi. Leo kulu washrabu, kuleni na munywe, hanian, hali ya furaha, bima aslaftum, kwa sababu ya yale muliyoyapitisha, Bima aslaftum, kwa sababu ya yale mliojizuilia. Bima aslaftum, kwa sababu ya yale mlioyafanya. Fil ayami alkhaliya, katika masiku yaliyopita mlikuwa mmejizuia kula na kunywa kwa saumu, mambo ya raha kwenu hayo, kwa kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu. Kulu washrabu, leo kuleni na munywe. Tumefahamiana eh? Fa amma man utiya kitabahu, na mayule atakayepewa kitabu chake, biyaminihi, kwa mkono wake wa kuliani, fayakulu, atasema kuambia jamaa zake, hali mwenye furaha kabisa, ha umu, chukueni, iqra'u kitabia, musome kitabu changu. Njoni jamani, mchukue musome kitabu changu. Ha umu, chukueni, iqra'u kitabia, musome kitabu changu kizuri kabisa. Inni dhanantu, hakika mimi nimeyakinisha, anni mulaqin hisabia, kwamba mimi nitakutana na hesabu yangu, ndiyo nikafanya mema. Fahuwa, basi mtu huyo, fi ishati radhiya, atakuwa ndani ya maisha yenye kuridhisha, yenye kuridhiwa, yani peponi. Fi jannatin alia, ndani ya pepo za juu kabisa. Kutufuha dania, matunda yake yatakurubishwa, atayapata mwenye kusimama, mwenye kukaa, mwenye kulala ubavu. Mti unainama wenyewe anachuma, na akisha kutoa moja anaota mengine tena. Matunda haya ni ya yale ambayo tunayatamani, mfano wa haya ya duniani, ndiyo haya haya ya peponi, lakini ladha itakuwa ni nyingine. Na miti ya peponi ni ya dhahabu na fedha, sio miti ya magogo haya, tumefahamiana eh? Lakini matunda ni yanaliwa. Kulu, wataambiwa watu wa peponi, kuleni, washrabu, na munywe, hani an, hali ya furaha kabisa, bima aslaftum, kwa yale mliojizuilia nyinyi, fil ayamil khalia, katika masiku yaliyopita. Mulikuwa mukifunga, hamuli hamunywi kwa ajili ya Mungu. Bima aslaftum, kwa yale mliokuwa mmeyafanya huko, fil ayamil khalia, katika masiku yaliyopita duniani. Wa amma man utiya kitabahu, na ama yule atakayepewa kitabu chake, bishimalihi, kwa mkono wake wa kushoto, fayakulu, atasema, ya laitani, natamani mimi, lam uta kitabia, nisingelipewa kitabu changu. Ya laitani, natamani mimi, lam uta kitabia, nisingelipewa kitabu changu. Hiyo hau inakuwa ni inakuja kwa sababu ya kusimama eh? Tumefahamiana hiyo hau tunaiona mwisho kitabia, hisabia. Tumefahamiana eh? Fa amma wa amma man utiya kitabahu, na ama yule atakayepewa kitabu chake cha amali, bishimalihi, kwa mkono wake wa kushoto, kuwa ni dalili ya kuangamia. Fayakulu, atasema kuambia jamaa zake, ya laitani, natamani mimi, lam uta kitabia, nisingelipewa kitabu changu leo hii, hamna jema lolote. Walam adri ma hisabia, wala nisingelijua ni ipi hesabu yangu. Natamani leo iwe hivyo. Ya laitaha, natamania hayo mauti, kanatil qadhiya, yangelikuwa ni yenye kumaliza uhai wangu nisifufuliwe. Ya laitaha, nayatamania hayo mauti, Duniani. Kanatil qadhiya, yangelikuwa ni yenye kukata uhai wangu nisifufuliwe. Kanatil qadhiya, yangelikuwa ni yenye kukata uhai wangu nisifufuliwe leo hii. Ma aghna anni maliya, haikuninufaisha mimi mali yangu. Ma aghna anni maliya, haikuninufaisha mimi mali yangu. Atasema mtu kafiri siku ya Kiyama au muovu baada ya kupewa kitabu chake kwa mkono wa kushoto. Ma aghna anni maliya, haikuninufaisha mimi mali yangu. Alikuwa tajiri duniani akijisifu na kujifakharisha kwa mali hiyo. Halaka anni sultania, umeniangamiza mimi ufalme wangu. Nilikuwa nikisifiwa, sina kosa, nikilindwa kauli zangu, makoseo pia yanapambwa yanakuwa ni kupatia. Tumefahamiana eh? Hiyo hau hiyo inakuwa ni lisakti eh? Tathbutu wakfa, huwa inasimama wakati, huwa inathibiti wakati wa kusimama. Malia, sultania, tumefahamiana. Hisabia, kitabia. Ma aghna anni malia, haikuninufaisha mimi mali yangu. Halaka anni sultania, umeniangamiza mimi ufalme wangu. Kauli hii wale waliokuwa ni wafalme duniani, watawala, watalalamikia hivyo wakati hawakufuata sheria za Mungu. Na ifahamike kwamba hakuna kiongozi yoyote atakayekuwa anawaongoza watu 10 isipokuwa siku ya Kiyama atafikishwa mbele ya Mungu, wakad ghullat yadahu fi unuqihi, mikono yake imefungwa kwenye shingo yake. Fakkahu adluhu, uadilifu wake ndio utakaomfungua ukamkomboa, au aubakahu jauruhu, au jeuri yake ndiyo itakayomwangamiza. Tujitahidi sana pale ambapo tutakuwa ni viongozi, tumepewa mamlaka kuanzia ngazi ya chini hadi ya juu, tukawa tunawasimamia watu, tuwasimamie kwa uadilifu. Huko mbele kuna moto na uongozi hauna kheri, mwanzo wake ni kulaumiwa, katikati yake ni majuto, mwisho wake ni adhabu ya siku ya Kiyama. Ukimwona mtu anaomba uongozi, muonee huruma, ila itakayekuwa anauomba kwa haki yake, kwa sababu kuna wakati ni haki utake ule uongozi, atakayekaa pale ataharibu. Tumefahamiana? Hata Nabii Yusuf alayhi salam alitaka akabidhiwe mambo ya dhamana zile nafaka, kama ni wizara ile, kwa sababu yeye ni mwaminifu. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema kwamba musitake uongozi, ukipewa chukua, lakini usiombe, kwa sababu hakuna kiongozi yote atakayeongoza kuanzia watu 10 isipokuwa siku ya Kiyama atatoka kaburini ikiwa mikono yake imefungwa shingoni. Uadilifu aliyokuwa akiufanya kwa raia zake ndio ambao utafungua mikono hiyo, na kama alikuwa si mwadilifu, akidhulumu, hasikilizi vilio vya raia zake na kero, basi ndiyo hivyo hivyo atakavyoingia motoni. Mungu atulinde na shari hiyo. Lakini pia Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, mtu yoyote ambaye Mungu atammilikisha uchunga, yauma yamutu, siku ile anakufa, wa huwa ghashun biraiyatihi, na hali ya kuwa alikuwa akifanya hadaa kwa uchunga wake, kwa maana lam yuhitha binasiha, alikuwa haupi naswaha, kautelekeza kabisa. Iwe uchunga huu ni watoto, iwe uchunga huu ni wananchi uliowasimamia kama wewe ni kiongozi.
Illa harrama Allahu alayhi aljanna. Ni hadithi sahihi hizo, isipokuwa Mwenyezi Mungu siku hiyo ya Kiyama atamharamishia nini? Pepo. Kwa riwaya nyingine, ma min abdin, hakuna mja yoyote. Kwa riwaya nyingine, man yastarihi Allahu raiya, mtu ambaye Mwenyezi Mungu atampa mamlaka ya uchunga, wawe ni watoto wawe ni watu wa kawaida uliowatawalia. Walam yuhitha binasiha, na wala asitoe kwa uchunga huo nasaha. Alikuwa na watoto wake tu, hawapi nasaha yote, wanalofanya wanafanya tu, hawaelekezi. Illa lam yarihi raihata aljanna, isipokuwa mtu kama huyo hata harufu ya pepo hatoisikia. Na ukiona harufu ya pepo hutoisikia, maana yake utakaa milele motoni. Kwa hiyo sisi ambao ni wazazi, Allahu subhanahu wa ta'ala ametumilikisha uchunga wake watoto, tunatakikana tutoe nasaha, tuamrishe mema, tuukataze mabaya, tusiutelekeze. Ikawa mke haswali, hasomi, hajihifadhi, anafanya kila aina ya maasi, wewe hujali kwa kuwa ya kwako yanakwenda. Kadhalika na watoto ikawa huwajali, basi uhakikishe wewe siku ya Kiyama hata harufu ya pepo huisikii. Lakini na yule ambaye atakuwa ni kiongozi, kama tunavyokariri, anawaongoza kuanzia watu 10 na hata inasaha juu ya raia anaowaongoza, kwa maana hawafanyii haki kama ni kiongozi, basi siku ile anayokufa Mwenyezi Mungu anaharamisha pepo dhidi yake, kwa maana anakwenda kukaa milele motoni. Tumefahamiana eh? Sasa Allahu subhanahu wa ta'ala anasema, wa amma man utiya kitabahu bishimalihi, na ama yule ambaye atapewa kitabu chake cha amali kwa mkono wake wa kushoto, fayakulu, atasema ya laitani, ninatamani mimi, lam uta kitabia, nisingelipewa kitabu changu, hamna kheri yoyote. Walam adri ma hisabia, wala nisingelijua mimi ni nini hesabu yangu. Ya laitaha, natamania hayo mauti huko duniani, kanatil qadhiya, yangelikuwa yamekata uhai wangu, kwa maana nisifufuliwe kabisa. Ma aghna anni maliya, haikuninufaisha mimi mali yangu. Kama alikuwa na mali atalalamikia hiyo. Halaka anni sultania, umeniangamiza mimi ufalme wangu. Kama alikuwa ni mfalme atataja ufalme kwamba yeye alikuwa ni mtu mwenye mamlaka, kwamba ni kiongozi. Lakini Mwenyezi Mungu baada ya hapo atasema khudhuhu, atawambia malaika wa motoni, khudhuhu, mkamateni, kaishiwa na hoja. Faghulluhu, mumfunge, mukusanye mikono yake kwenye shingo yake, mumfunge muifunge mikono yake shingoni. Hii ni hatari ya kweli kweli kabisa. Mungu atasema khudhuhu, mkamateni sasa. Faghulluhu, na mumfunge, yani mkusanye mikono yake kwenye shingo yake, mumfunge barabara. Thumma aljahima, kisha ndani ya moto wa jahima, yani moto unaounguza, salluhu, muingizeni. Thumma aljahima, kisha ndani ya moto wa jahima, salluhu, mtieni, yani muingizeni. Kaishiwa na hoja, yamsaidie nini hayo anayoyasema hivi sasa? Thumma fi silsilatin, Kisha mnyororo dharuha, dhiraa zake 70 dhiraan, dhira 70. Tena dhira hizi za malaika sio za kwetu. Faslukuhu, muingizeni huo. Baada ya kumuingiza motoni, wataambiwa malaika wamuingize mnyororo dhira 70 mapana na marefu huo kwa dhira za malaika. Tumefahamiana, wamuingize mdomoni, baada ya mwingine kumfunga shingoni, utokeze kwa njia ya siri. Tumefahamiana eh? Thumma fi silsilatin, kisha mnyororo dharuha 70 dhiraan, dhira zake ni dhira 70. Faslukuhu, muingizeni. Kuna kauli ya Ibni Abasi inasema kwamba fatadkhulu fi duburihi wa takhruju min mankharihi, mnyororo utatiwa kwa chini utokeze kwenye tundu za pua. Na kuna kauli ndo kwa mdomoni utotokezea chini. Na kwa hiyo dhira ya malaika, kila dhira kwetu sisi ni pima. Mnyororo huo utatiwa kwenye mdomoni utokezee chini au chini utokezee juu. Tumefahamiana eh? Lakini dhira hizi ni za malaika kwa sisi, kwamba kullu dhira'in 70 ba'an. Haya, kullu dhira'in, kila dhira 70 ba'an ni pima 70. Tumefahamiana. Kuna kila 70 dhira'an, dhira 70, lakini kullu dhira'in, kila dhira 70 ba'an ni pima 70. Kullu ba'in, kila pima, abada ma baina Makkata wal Kufa, ni masafa yake ni kama kutoka Maka na Kufa Iraki huko. Tumefahamiana eh? Mnyororo huo. Anaweza kujiuliza mbona mtu ni mdogo? Watu wa motoni watafanywa makubwa kweli kweli kabisa. Tumefahamiana eh? Lile jino lake kama mlima Uhdi. Kwa hiyo yatakuwa makubwa ya majitu ya motoni, ili ule moto upate pa kuingia na kuunguza, kama ilivyothibiti katika hadithi. Na kuna qila 70 dhiraan, kwamba kullu dhira'in 70 dhiraan, kwamba dhira 70, lakini kila dhiraa itakuwa ina urefu wa dhira 70 tena. Waqila, na kuna qila laisa almuradu bil adadi hakika, sio makusudio kwa idadi hii ni uhakika, bal kinayatun an azmiha wa tuliha, bali ni fumbo la ukubwa wake na urefu wake. Lakini ala kulli hali, hiyo hali ni ya hatari. Innahu, hakika yeye, kana la yu'minu billahi alazim, kama alikuwa ni kafiri yule asli. Innahu, hakika yeye, kana alikuwa, la yu'minu billahi alazim, hamwamini Mungu mtukufu. Akiambiwa kwamba tumwamini Mungu mmoja ni vita, ni uadui usiokwisha. Wala yahudhu, wala hajihimizi yeye wala wenzake, ala taami almiskin, juu ya kuwalisha maskini. Mali yake alikuwa akizuia tu, akihesabu na mali kiasi fulani. Falaisa lahu alyawma hahuna hamim, basi hatakuwa naye leo hii hapa rafiki mpenzi atakayemnufaisha. Falaisa lahu alyawma hahuna hamim, hatakuwa naye leo hii rafiki mpenzi ambaye ataleta manfaa. Wala taamun, wala chakula, illa min ghislin, isipokuwa usaha wa watu wa motoni, au miti ile miba inaitwa michungu, tena inaitwa mzakumi, kama ilivyotajwa katika sura nyingine.
Wala taamun, wala patakuwa hapana chakula kwa watu hao wa motoni, illa min ghislinin, isipokuwa usaha wa watu wa motoni, au miti ile michungu msakumi. La yaakuluhu, na hawatakula chakula hicho kichafu kibaya chenye madhara, illa alkhatibuna, isipokuwa wale wenye makosa, nao ni makafiri, au kiujumla wale watakaoingizwa motoni. La yaakuluhu, hawatakula chakula hicho, illa alkhatiuna, isipokuwa wale wenye makosa ambao ndio imestahiki wao kuingizwa motoni. Kwa hiyo kulingana na muda kwa leo hii tutaweka hapo. Hiyo ilikuwa ni aya za Suratul Haqa kama tulivyoanzia, ni aya ya 20 hadi aya hiyo ya 39. Subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.